Wagonjwa katika mitaa ya Kasarani, Mwiki na Githurai wamelalamikia kuhusu bima ya afya kwa jamii ya SHA kukosa kufadhili huduma za matibabu ya kimsingi isiyoeleweka licha ya wenyeji kulipa kila mwezi. Kulingana na wagonjwa hao, gharama ya huduma ya afya imekuwa ghali mno kwao na hivyo basi wanashindwa kumudu, huku wakitaka serikali kuondoa vikwazo hivyo vilivyopo ili kutoa nafasi za matibabu bora. Walizungumza haya wakati wa zoezi la huduma ya afya bila malipo kwa wenyeji ambalo lilitolewa na idara ya afya katika kaunti ndogo ya Kasarani kwa ushirikiano wa Hesed Africa baada ya idadi kubwa ya wagonjwa maeneo hayo kukosa huduma hiyo muhimu kwa kile ambacho kimetajwa kwamba ni SHA kukosa kugharamia matibabu kwa wenyeji.
Mimi SHA sijaona ikinisaidia kwa sababu ukienda wanasema inashughulikia mwenye analazwa, lakini outpatient unalipa cash.
Wananchi wamekuwa wakicomplain ati SHA watu wanaitishwa pesa once, ati unafaa kulipa pesa yote at the same time. So hiyo imekuwa ikikuwa ngumu kwa wananchi.
One service or the other, SHA haiwezi alipe, inabidi alipe, na hiyo kuingia kwa mfuko ndio wakazi wengi hawawezi manage na afford.
A lot of the population around don't have medical access or access to medical interventions over long periods of time. So often these outreaches of ours are the only times that they are able to access medical care, medical assessment.
And our key focus when we are implementing in the community is to strengthen the capacity of the primary healthcare, which has enabled us to get information and data that is able to inform our choice of service provision when we are doing medical camps and outreaches.